Yo bwana, welcome. This is Sons of Shanzu TV. Leo tutakuwa tunapiga story mbili tatu hapa na mwanangu Kambi 254. Ya, huyu jamani mnyama by the way. Bwana, unaweza jitambulisha mbele ya kamera pale ili wajue wanaongea na nani, maanake maybe wanaona mtu tu usijua.
Yo. Mimi naitwa King Kambi ama FK.
Yeah.
TikTok, nadhani TikTok unafahamu sana.
Yeah, nakupata.
FK wa King Kambi. Ama zaidi Kambi Empire hivyo, yani zaidi tu.
Yeah, you okay, this is Kambi. Okay, afu leo tutakuwa tunamuuliza maswali mawili matatu hivi kuhusiana na mjadala ama kuhusiana na wito wa governor kusitisha biashara ya mgokaa. Tuangalie katika kie, yani anaona ni sawa, atatuambia kama sio sawa pia atatujibu. So mwanangu, vipi kuhusiana na nini swala zima la biashara mgokaa kiwewe, yani unaona amewafinya ama amesaidia yani sehemu fulani?
Sisi sema ametufinya kwa sababu mimi si mtumiaji cha kwanza. Alafu kingine ni kwamba mpaka serikali imeamua kufanya hayo maamuzi ni kumaanisha kumetokea issue, si ndio?
Yeah.
Sasa lalamika sana kwa sababu issue siko hata mwenye madhara waona, si ndio?
Yeah, sana sana sana.
Mtaani huko na majamaa zapata kapa kama chizi wanatafuna mikokaa sasa.
Yeah.
So ni kitu ambacho siwezi kulalamika sana kwa sababu madhara yake yanaonekana. Na watu wanafanya maandamano, wana protest. Wamama wanaona, so wana mwenyewe.
Yeah, naona.
Kwa
Ila twasema kila chenye nini disadvantage hakikosa advantage. Kuna kwa wengine ni kama biashara manake ile kuna watu wanasomesha watoto wao, kuna watu wanalisha familia zao kiufupi. So wale tutawasaidiaje yani?
Mimi ninasema ni kwamba kabla ya mgoka kulikuwa na maisha, si ndio?
Yeah.
Na Wameru walikuwa wanafanya biashara zao,